Maliza, hatujamaliza. Mlete mzungu, mlete mzungu. E bwana Dejan, mshambuliaji wa Simba kutoka Serbia, si ndio? Alikuwa hivi karibuni na alishika nyoyo kubwa sana za mashabiki wa Simba kwa upande wa Yanga, mpaka viwa viwaro, huyu shabiki mkubwa wa Yanga Africans akaingia studio kuweza kutunga nyimbo kutokana na ile kauli ya semaji la CAF Ahmed Ali kutokana na ile mlete mzungu, mlete mzungu, hatujamaliza kwenye Simba Day. Sasa leo katika ukurasa wake wa Instagram Dejan ameconfirm kuwa mkataba wake na Simba umeweza kuvunjika na klabu yake hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na amewashukuru mashabiki kwa support na mapenzi ambayo wameonyesha kwake, lakini ameandika hivyo na hii ni wazi Dejan na Wekundu wa Msimbazi Simba mkataba wao umemalizika hapo, na hii watu wengi walikuwa wanaongea vingi sana, wengine wakisema kwamba mpaka ikifika Oktoba Dejan yeye pamoja na kocha wake hawatoweza kuwepo. Lakini tuliona Zoran kocha wake aliweza kuvunja mkataba na kuweza kujiunga na klabu nyingine, huku Dejan aliweza kubaki. Lakini clip ambayo imeonekana juzi pamoja na Okra kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Mlandege waliweza kugombana wawili hawa, na hii inaweza ikawa ndio sababu ya Dejan kuweza kuvunja mkataba na Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu kulikuwa kuna sintofahamu kati yake yeye pamoja na Okra. Na hivi leo amethibitisha kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba amevunja mkataba na Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini anashukuru kwa support ambayo ameonyeshwa na mashabiki wa Simba, lakini pia anawashukuru kwa yote mapenzi ambayo waliomfanyia tangu wajiunge na klabu hiyo. Usisahau kusubscribe YouTube channel.